Basi nawe.
Nilikuwa na compete na wewe ndio tuone nani atamalizia wa kwanza.
Ah, mwenyewe. Haya basi, mimi nishamaliza ehe.
Hiyo ndo concept. Karibu kwenye Swahili Dishes Podcast, na leo hii nakwambia tuna raha.
Nakwambia
Ukiona tu mlo, msosi,
mate yanidondoka mwanangu.
Mashamsha yaitwa mazagazaga, ujue hii episode itakuwa
Yaani ngwadu hapa, ukwaju, yaani limau, yaani viazi karai, hamri, sambusa.
Real Swahili Dishes experience ndio hii iko hapa.
Nakwambia we.
Yani tumeleta Mwambasa hapa hapa papa hapa, na leo hii mlo huu umeletwa kwetu na nani?
Papa hapa mwanangu. Eh. Awa Swahili Dishes na Aisha's Kitchen. Collabo yani collab. Wapate pale Instagram jamani, waambie vile viazi tulivyoviona kwa Swahili Dishes twavitaka.
Afu tushapiga sampling, mambo waya waya,
Twataka kutia oda. Hemu tena. Hemu ngoja nianze tena.
mambo mberembere.
Hemu ngoja. Wajua wafaa kufanya nini?
Ngoja na okay, acha tufundishwe.
Watia kidole hapa. Watia kidole hapa. Ona. Alafu sasa ukienda hivi kama boti mwanangu. Eh?
Okay, kwa hiyo hii sosi sisi tunaweza kuimwaga juu ya viazi. Ndo nafikiri ndo bora zaidi. So wachekini pale Instagram, na kama kuna mtu pengine anataka kufanya collaborations na sisi, any type of collaborations, iwe ni chakula, iwe ni mavazi, iwe ni wewe mwenyewe unataka uje, basi tucheki kule kwenye Instagram DMs ni Swahili Dishes Podcast. Mimi ni Mkamburi.
Na mimi Faiza.
Hello.
Wewe na mimi akili yangu huwa haifanyi kazi hivyo bwana. Kama niko kwenye msosi, kama ni msosi mimi niko kwenye msosi.
Huwezi kumultitask. Kama ni msosi ni msosi. Sasa tutaongea vipi dadangu, na leo nina mastori.
Ama tufanye ile inaitwaje ile watu wafanya ASMR.
SMR ni gani?
Ati kwenye kamera watu wasikiza.
Hebu don't let, no, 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 man. Nachukia hicho kitu.
Ndio uchawi gani huu sasa?
Nakichukia hicho kitu.
Hayo.
Ni mwage yote, nisimwage yote.
Hebu usimwage mwage wewe wavurunya labda tutamaliza.
Mimi nitamaliza kama wewe umalizi, pole.
Ah, twende zetu.
Haya. Sorry. Ukwaju uko tamu ukweli. Okay, so siku ya leo ni story, yani tunapigishana tu story, na mada yetu kuu ni kama ama wakati uliwahi kufanya fumanizi kwa mtoto wa mwanamke mwenzako, ulijuaje pengine mwanamume ama mwanamke? Sijui mimi kama dadangu hapa yupendwa wanawake ama wanaume, atatuambia. Ana chiti, anamchiti. So hiyo ndo mada yetu kuu. Afu pia kama uko na kitu cha kucomment, mwaga comment zako pale kwenye comment section down below. Na hatujawaambia jamani, subscribe.
Alafu pia maoni yenu sisi twawangoja bwana.
Twayapenda,
Mwacheka mwacheka, si pia si twacheka, lakini pia tunataka kuwajua nyinyi ni watu wa aina gani. Tuambieni stori zenu bana.
nataka tujuane na nyinyi. Mtupigie story. Haya, kwa hiyo nafikiri tuanze.
Ehe.
So nitaanza na mimi.
Aha.
Sasa sijui nianze wapi. Okay, story ndefu. Na and I'm trying to eat while I talk.
Kisha usifanye summarize mwanangu. Basi yatafanyika hapa leo. Sije nikapaliwa mwanangu eh. Haya. Una nini?
Wallahi hichi chakula ni kitamu. Sawa.
Una nini haya?
Anyway. Let's get the ball on a roll. Sasa huyu mwanamume, mimi mwanzo huwa napendaga wanaume. Kwa sababu siku hizi lazima ni muhimu ujiintroduce she, he,
They, them.
They, them, zote hizo ziko duniani hapa, hapa, hapa duniani.
Aha.
Sasa huyu mwanamume tulikutana kama kitambo kidogo. Miaka, tuseme miaka kadhaa imepita. Ukweli ndio huu. So tukikutana, yani nakwambia Faiza, sijui kama ushawahi kupewa penzi.
Sijawahi. Oh, nishawahi.
Ushawahi? Thank God.
Nishawahi.
Hebu fikiria. Lakini yani mtu mnaanza, alafu by that time nilikuwa mchanga kwa mdogo mdogo. Kwa hiyo mambo mengi hata nilikuwa siyajui. So yani mtu anakukoroga, yani Doing everything right. Kama ni simu anapiga. Alafu wajua kitambo hicho mimi mambo ya simu, communication, yani ndio alikuwa mambo yangu.
Yani ulikuwa bado mchanga mwenyewe. Ulikuwa hujaanza kuvaa vibenkule hivyo.
Sana. Nilikuwa bado sijaanza, nilikuwa yani mtoto tu napenda tu yani nipigie simu tuongee, nipetipeti, twende madeti, akawa yafanya mambo yote hayo.
Mlitoana wapi Nairobi?
Tukakutana hapa hapa Nairobi. Tulikuwa kwa, no, si Nairobi, I'm lying. Tulikuwa tumeenda harusini Mombasa.
Wapi? Mombasa.
Sasa tulivyotoka harusini, jamaa akaja akafanya nini? Akanitafuta kwenye social media.
Ah, hata kukutisha namba huko huko.
No, manake hatukuongea.
Lakini macho alikutana.
No, nilikuwa hata si, mimi ukweli nilikuwa hata sijamuona, alikuwa si mtu ati hata ningemuona, he was not a person of interest yani kwa kifupi.
Jamaa sniper huyu.
Sasa yeye lakini alikuwa asha make, inaitwa ku make territory, alikuwa ashajua huyu ndiye yule.
Binocular. Ndiye yule.
So mimi kurudi, akaja akanitafuta kwenye social media. Akanipiga, ilikuwa wapi? Inbox nakumbuka Facebook. Akani add mwanzo, ali request friend, alafu mimi nikam add. Alivoni add, tukawa sasa tuna chat. Akaniambia, "Oh, mambo, nilikuona harusini nini nini." Oh, so mimi nawambia the first thing, I think the first instance, yani kile kitu kilinipunga. Kasema, okay, kwa hiyo kuna watu harusini kumbe waliniona, walinicheki na mimi mwenyewe sijui.
Wanapiga darubini mwanangu.
Haya, akanambia, "Uweza kunipa namba?" No, hata hakuitisha namba yangu. Sisi tukawa ile on off, nikiposti kitu ana like, yeye akiposti kitu mimi nimo na like hivyo. So mapenzi hayo, mapenzi ya Facebook hayo.
Mapenzi.
Mapenzi yale. Haya, sasa ndo siku nyingine kuna jamaa fulani mwingine, a different person kabisa, akani text. So mimi nikafikiria ni yeye. Nikamuuliza, "Ah, ulitoa wapi namba yangu?" Akaniambia, "Hata namba yako sina, mimi sijakutext, sijakuandikia kitu chochote." Ndo akasema basi nipe namba. Ah, because tulikuwa tunafanya mambo yote haya tuenda sawa, nani mimi nani jamani, nikampa kamtunuku ile namba. Haya, hapo tukaanza kuchati nini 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 nini. Ikatokea safari, mkaka yoenda wapi? South Africa. Akanicheka akaniambia, "Jamani, mimi naenda zangu, naondoka, naenda zangu Sauzi." Tena sasa hivyo hatudeti, hatufanyi nini, sisi tunaongea tu. Nikasikia vibaya, yaani hata sijui nini, mbona nilisikia hivyo.
Ah, wewe ulikuwa ushaingia huko ndani.
Na alikuwa mjanja, alikuwa mjanja, maanake alijua sitaanza kukuambia mambo wazi, yani
Kwa sababu mimi na maisha yangu nataka kui
clickbait. Clickbait.
Oh, ile ya
Ile yani nakuonyesha niko lakini siko. Sasa
Aonekana huu mwanadada mshamba sasa hajasikia sauzi, sasa nataka nione mtu wa maana yani.
alafu bado hapo hajaniambia kitu chochote cha maana. Yaani hajaniambia nakutaka ama sikutaki ama nafanya hivyo. So tunaongea tu, iko tu blank, yani inaitwa grey area. Ile ambayo sijui kama tuna date kama hatudate. Haya, akaondoka mwenyewe akaenda zake.
Ah, anakwenda kweli?
Yeah, akaenda. Alienda kweli, alikuwa ameenda kikazi. Haya. So kidogo kidogo mimi nikawa nafanya application, nataka kwenda no, nataka kwenda skuli, not South, nilikuwa naenda skuli.
South. Oh.
Akanambia nikakumbuka, kuna jamaa tulikuwa hata tuongee, alienda, aliondoka akaenda zake.
Umemsahau ama?
No, sijamsahau, yuko somewhere at the back of my mind kule subconscious. So nikakumbuka, kuna jamaa kweli yuko South. Nikamwambia, hata in fact naja huko South, manake nilikuwa nataka kufanya nini? Masters.
Ehe. Ah.
Yes.
Mbona siyajui ya Mkamburi wanidanganya?
Jamani. Hii story nakudanganya story gani sasa?
Wanidanganya huyu.
Which part? Yes.
Masters. Ulianza lini ile report card wewe?
2019.
Really?
Eh? 2019 ndo naanza report card.
Haya. Ehe. So kwa muda before.
Kwa hiyo hii ilikuwa before kabisa, before.
Ehe. Wataka kwenda fanya masters.
Before,
Masters in what? Hebu waeleza watazamaji.
Strategic management.
Ah, mwanangu bosi.
Najua wanishuku wewe lakini ni mama, true story.
Wataka fanya kazi benki.
Nilikuwa sitaki kufanya kazi benki.
Ehe, haya endelea basi.
So akanambia, "Oh, ukija basi ncheki. Mimi niko."
Kweli kipindi hicho kalipiwa, maanake ilikuwa mambo ya kwenda kufanya application. Of course ningezifanyia online, lakini akili yangu iko kwa yule mkaka.
Ah.
Tukafika kweli, nikamcheki, nikamwambia hata nimefika nini nini, akatokea, tukaongea. So from there, yeah, tukaanza kudate.
Ngoja. Uko hapa yuko kule?
Mimi nilienda South, tuseme kama nilikaa kule kama wiki.
Ah.
Wiki mbili. Si, something there about.
Ukaanza kudate mwenyewe visa hiyo ya expire.
Wiki mbili. Hapo. Kwa hiyo natoka naenda tunakutana. Akaniambia finally basi si uje badala ya kulipa lipa hotel.
Ah, yuishi wapi Soweto?
No.
Sandton.
Sitataja anaishi wapi manake nikitaja atajua ni yeye ndo namzungumzia.
Gauteng.
Gauteng. Nikitaja atajua tu, atajua ita story.
Limpopo. Ama Transvaal.
Sandton.
KwaZulu Natal.
Sandton. He was in Sandton.
Sandton. Ah, utajiri huyu ehe.
Alikuwa Sandton kwa sababu kampuni ndio ilikuwa inagharamika. Kwa hiyo ilikuwa so ati yeye mwenyewe anajilipia kutoka kwa mfuko wake.
Ah, kumbe mwani mwenyewe hana lolote.
No, alikuwa hayuko mwani. Alikuwa hayuko mwani.
Ah. Haya.
So, wewe tupatie story yako. Kuna nipe story, mimi nataka kula.
Ah. Muone.
Naona
Ngoja.
mimi naongea kwa utaja yamaliza msosi.
Mimi sina story mwanangu. Sina mtu Saudi.
Najua story zangu ziko a bit bushy, lakini hiyo ndo tunataka.
Sijafanya masters. Maisha mazuri nakwambia. Konkidi mwanangu.
Hebu tupe story sasa hivi, ngoja.
Mimi nakwambia ama suluhisho ni haya sawa. Mimi na kinywaji changu sawa. Hata maliza hiki kiazi na. Hata kuna ukwaju humu.
We yala, mimi naongea mwenzangu yala anamaliza.
Nafikiri game hiyo, nafikiri mchezo. Mimi nina njaa.
Emu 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 emu.
Ama uweke hapa mwisho ehe.
Hapa mwisho nini? Mimi nala mie. Ama oh, hutaki kuona.
Haya basi, haya Mr. Sijui kama ninashiba hivi.
Aya, we ushashiba. Ngoja mimi sasa nishike usukani. So nimepause.
Ehe.
Nimeweka pause hapo. Okay? Na wewe tuambie. Kuna mkaka pengine ushaikutana naye alafu akakupa penzi? Hatari. Yaani mkianza mambo yalikuwa flames.
Mimi sifanyagi hivyo. Kwanza nikianza kusikia ile inaitwa butterflies, yani vipepeo kwenye tumbo. Sifanyagi hivyo. Wajua? Kwa sababu ile ya kuonyesha kuna hatari fulani.
Sasa wamaanisha nini wewe?
Mimi sifanyi hiyo ma relationship ya ma DM na masijui nini. Sifanyagi hayo.
Hiyo ni story yangu dadangu. Wewe obvious you have your own story.
Mimi sasa sina.
Tupe yako hiyo ya maganyakulo ndio tuna haja nayo.
Mimi kwanza tuanzie mimi bikra mwenyewe. Sifanyagi mambo hayo. Mimi wanaume nachagua na wadondoa kama mtele mwanangu. Kwa sababu usipofanya
Wasema hivyo ndio urege hapa kuna viazi. Mimi nakujua. Tafuta hiyo story.
staki haya, toa viazi vyako, mimi nishashiba. Ehe, tuendelee na story.
Tafuta balance the story babe. Kwa hiyo hujawahi kupenda mtu.
Hii si ati kuwahi kupenda mtu, lakini hii story haijafika pale mahali ambapo naweza
Kutia dole.
kutia dole nikasema hapo hapo hapo. Ehe, kwa hivyo endelea.
Haya. Okay, sawa. Sasa mimi how will I eat and talk?
Endelea, endelea. Mimi niko sawa. Aha.
Sasa yani mambo yalikuwa mazuri. Kama ni date, kwa hiyo kumbuka sasa hivi niko South. Kama date tunaenda. Kama alafu nakumbuka kipindi kile it was nearing my birthday.
Ehe.
So nikaa nimesema tu in passing. Nikasema jamani, mimi nikinunuliwa saa, maanake vitu napenda mimi ni saa na ya ni saa peke yake, hata sipendi mambo mengine.
Ah, mwanzeni unapendaga hela, sister danganya. Best day.
Hapa tunazungumzia kupewa kitu kama a gift, ukiambiwa unataka nini?
Ngoja. Hela.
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 Kwa hiyo hujawahi kumwambia mtu unataka kitu fulani akakuletea.
Ati handbag ama viatu. Ah ah. Nataka nitumie M-Pesa.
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 Mwanamume hajawahi kukununulia hata kitu chochote, hata just like a gift.
Sitaki. Sitaki.
Other than kupewa hela.
Sio hela itanunua mambo mengi, itafanya mambo mengi jamani. Kama nataka viatu nitaenda kuchagua mwenyewe. Ah, tuendelee.
Sawa.
Ehe.
Okay, sawa. So Mimi nikasema tu ile tu in person kama tu matani nilikuwa yani sija expect hata sijafikiria eti ameshika kile kitu. Mimi nilisema tu jamani, nikinunua nikipata saa, kuna saa tulienda tukaona. So nikaziangalia afu nikasema ile saa nzuri nikiipata. Yani I'll be so happy.
Nitafurahi.
Akaja akanichukua, alitoka kazini, akasema jitayarishe, tukaingia kwenye gari, tukaenda kule, kulikuwa na duka moja pale wanauza jewelry, strictly specifically saa, mapete, mabangili, hizi Cartier nini hizo zote. Akaniambia haya, chagua taka gani? Nikachagua saa, ilikuwa 250 USD. So hiyo kipindi hicho of course mimi hata sijaiba, kusema kweli sijawahi hata kujinunulia saa ya hizo hela. To be really honest. Sasa nikajiuliza jamani, Mungu wangu. Nilifanya sana nikiangalia upande gani?
Yaani ulifurahi yani.
Nilifurahi ama niliona basi ndo mwisho, yani ndo huyu ndo mwanamume, sitaki mwingine.
Ulivaa hapo hapo ama?
Alafu mwenyewe alikuwa akitoka akienda kazini, ananiachia kameza fee. Wajua ile unaambiwa
Treat yourself, baby girl.
shika. Yes. Yes. Siku nyingine akanipa madola. Nakumbuka alinihesabia 20, ilikuwa no 200, that was 20K Kenyan money.
Yeah.
Akaniambia shika, nenda kwa mall uende uangalie kama kuna kitu chochote unataka kununua. Yalla.
Haya. Mambo kama haya huisha vibaya lakini tuendelee.
Ndo nilikuwa sijajua hapo. Hapo nilikuwa sijajua. Hata sikutoi makosa, lakini at that point mi yani I was so blind, nilikuwa yani ananispoil, alafu ananipa hela, ananinunulia kitu nachotaka.
Lakini bado ulikuwa mdogo akili yako.
Birthday ikafika, nikapelekwa kuna hoteli fulani kule karibu, nitaje jina lakini sitaitaja. Tukaenda tukala dina, kurudi wale mahali alikuwa akiketi, alikuwa ameita staff member, wale watu wa staff wakaja wakaniimbia, tukakata keki.
Mbona hii kama Love and Hip Hop? Yaani wafanyiwa ma Real Housewives.
Yani it was legit, it was so hata sasa hivi nikisema hivi vitu I'm like
Uliishi?
huyo mtu gani huyo? So karudi nyumbani, nilikuwa siketi huko forever. Alafu pia ujue kipindi hicho huwezi tu kujikalia masehemu tu ati naji mwanamume, na sasa hivyo nyumbani una watu wanakusubiri. Karudi nyumbani mwenyewe na bonge la saa. Hiyo saa mwanzo niliuza. Kala bonge la saa hapa tu, hapa tu.
Muhuni kweli.
No, niliuza after mambo kwenda sivyo ndivyo.
After.
So mambo yakawa poa. To fast forward, akaregea nyumbani. Sasa alivyoregea,
Huku.
karudi Kenya. Tukawa tunaonana on off, lakini
Kambe kuna kitu, yani kambe kuna doa.
kama yani kambe ule usauzi sauzi unkwisha.
Mbona anipi madola dola mwanangu?
Yani yale madola dola yako, ile spoiling spoiling haiko.
Hela ziwapi?
Yani sasa hivi tunafanya tu mambo tu basic, sijui tukutane sijui hapa Nairobi West.
Ati Nairobi West ukale kukuchoma pale wakutiwa sijui manjano ama atiwa nini.
Sijui tunywe, sijui hivyo. Mimi nikaa sasa najiuliza, okay. Anyway, nikasema poa. Akaniuliza kuna biashara gani unataka kufanya?
Investor.
Yes, he was ready to invest. Nikamwambia nataka niuze jeans na t-shirt. Akasema poa, fanya research.
T-shirt na jeans.
Jeans na t-shirt. That's all I wanted. Akaniambia fanya research alafu get back to me. So akapata tena safari ya kwenda somewhere tu hapa around East Africa. Sitataja wapi.
Rwandizi.
Haya.
Ni Rwanda, ni Rwanda.
Mkaka akaenda. Mkaka akaenda.
Ni Rwanda.
Haya, mkaka akaenda. Mimi on this day nikasema lazima niende nimsurprise.
Hapo sipo mwanangu, hapo sipo mwanangu. Da, akili unayo ama?
Mimi nikasema lazima nikamsurprise kwa sababu nampenda.
Namuona na yeye mwenyewe amemfanya, yani amefanya vitu vingi.
Mhm. Ulipanda basi ama ulipanda nini?
Ah, ngoja subiri, wala warakisha hii story.
Ehe.
Haya. Kachanga changa viela vyangu.
Mhm.
Of course basi.
We namaliza. Nakwiru mwanangu. Aha.
Well, of course basi.
Mhm.
Akajiingiza kwenye basi. Moja kwa moja sini hapa hapa tu around Afrika